Ile hapo ulikuwa unaongea, Karimu anaongea, yaani maneno uliyoongea mdomo ndo unao kuponza. Sasa wewe kitakacho kuponza ni mdomo wako. Kwa hiyo sisi lazima sasa tukukubalia kwa sababu wewe una mdomo sana na unamponda sana ndugu yangu, akikueleza vitu vya akili wewe unakataa, unajitoa ufahamu. Kwa hiyo kama unajitoa ufahamu, sasa adhabu yako ili ujifunze siku nyingine usio unaongea vitu ambavyo.
Hebu irudie adhabu hiyo.
Adhabu anatakiwa apate chapati 15, soda 10, supu 5,000.
Madege, omba radhi mzee. Inaweza
Mzee bwana, naomba radhi kwako kwanza, lakini mimi naweza nikasema yote kwa yote ndugu yangu. Haya yote matusi haya nataka viongozi wangu. Viongozi wangu tuoneni huruma, kama mambo kama haya sisi ndo tunashindwa sasa. Wewe chapati 15.
Ngapi chapati utakula?
Nipe hata chapati moja. Chapati moja inatosha ndugu yangu.
Basi mimi nakupunguzia. Kula chapati 5.
Labda zingine wapelekee watoto nyumbani.
Kwani wakati unaahidi watoto walikuwepo?
Bwana, nakuomba msamaha ndugu yangu. Nisamehe kwa hilo.
Chapati ngapi?
Chapati 2.
Ongeza.
Kiukweli Yanga bora. Yanga bora kwa sababu naweza nikasema Yanga bora nakubali. Kwa sababu nikisema sio bora hapa napewa adhabu. Maana hii adhabu nitakuwa siwezi. Bora niseme Yanga bora kiukweli. Kwa sasa hivi ukija kuzingatia bwana ndugu Evans kwamba
Sema Simba Yanga mimi siwezi.
Yanga siwezi. Mara 5 ndugu yangu Masiala. Siwezi.
Shabiki wa Simba yuko hapa anawaandalia wananchi. Bana, pole sana kwanza.
Poa.
Ulitegemea jana?
Sikutegemea.
Mnafeli wapi Simba?
Ni makosa kidogo tu ya ufundi.
Makosa gani tena kiufundi?
Watajua wenyewe benchi la ufundi bwana.
Watajua wenyewe.
Watarekebisha.
Kwa hiyo unadhani mfanye nini sasa muweze kuwafunga Yanga labda msimu ujao?
Tujiandae upya, maandalizi mapya.
Maandalizi.
Mazoezi mengi na imani tutawafunga tu wa jamaa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Linus Swai. Linus Swai.
Anaitwa Lino bwana, shabiki wa Simba akiwa anawaandalia wananchi supu bwana. Unajisikiaje kuandalia mabingwa supu?
Mi kwangu mi baridi tu.
Baridi tu.
Baridi tu.
Una jinsi utafanyaje sasa?
Ndio hivyo.
Wakatie katie vizuri.
Ubora.
Wachanganyie na mafuta.
Baridi.
Wachanganyie na mafuta kwa sababu wako wengi kweli kweli.
Ina no.
Kama unavyoona.
Nitawahudumia vizuri tu jamaa.
Na kazi yako hii unaifanya kwa umaridadi kabisa ndugu yangu.
Shewa.